Tukio la kuzindua na kubariki wimbo huo mpya maalum wa Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Nitamwalika sasa Baba Mkurugenzi na mlezi wa kwaya atatuongoza kwa itifaki inayofuata sasa.
Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadri na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi,
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya adhimisho hili, lakini tunamshukuru kwa hili tendo linalofanyika kuanzia sasa. Kama mlivyotangaziwa, wapendwa waamini na familia yote ya Mungu, leo jimboni kwetu Moshi tunazindua wimbo maalum ambao ni sala ya kuendelea kumwomba Mungu aendelee kutubariki kupitia sinodi inayoendelea katika jimbo letu. Wimbo huu tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu ambaye alimwangazia Mheshimiwa na mpendwa sana Baba Padre Deogratias Katinda, mahali pote alipo atupungie tafadhali. Huyu ndiye padre mtunzi wa wimbo huu na aliutunga miezi kama mitatu iliyopita. Lakini pia kwa tafakari nzito ya maneno yatakayoonekana, ni mchango mkubwa sana wa Mhashamu Baba Askofu. Naomba kwa kweli tumshangilie Baba Askofu, naye ana mchango mkubwa sana katika wimbo huu. Sio hapo tu, tulipewa jukumu parokia mbili, parokia hii ya Kristo Mfalme pamoja na parokia teule ya Mtakatifu Gregori Mkuu Newland, kwenda sasa kuandaa na kuweka sasa katika matendo, kwa maana kwamba tumeujifunza, tumeuimba kwa ushirika na sasa tunauwasilisha leo. Mhashamu Baba Askofu, lile ambalo ulituagiza ndilo tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kulipokea na hatimaye ututolee maelezo na maelekezo kwamba sasa tunautumiaje wimbo huu, tukiamini na kuelewa kwamba kuimba ni kusali mara mbili. Wimbo huu, ndugu zangu, tunauzindua hapa na tunaomba sana muupokee iwe ni sehemu ya sala. Lakini pia wimbo huu tumeuweka katika video ambayo tunawaomba mara baada ya misa mtaona wanakwaya wetu wanakaa kwenye milango ili kuwapa tu anwani ndogo ya namna ya kujiunga kwenye hii kwaya ya Yesu Mwokozi ya Newland, ambapo utafuatilia sasa wimbo huu na utaona kwamba jinsi video yake inavyoonekana. Basi kwa hayo ninamkaribisha sasa Mhashamu Baba Askofu aweze kutuzindulia wimbo wetu maalum wa sinodi ya jimbo. Karibu Baba Mhashamu.
Tuanze kwa baraka.
Wakati Mhashamu Baba Askofu anabariki wimbo huu, tunaomba frateri anaufungua na nyuma, na Baba Askofu atusaidie sasa kuzindua kwa kukata utepe. Wakati anakata utepe, na watangazia rasmi kwamba wimbo huu unafunguliwa, na tupige makofi na vigelegele ishara ya tuongeze makofi na vigelegele.
Omba upende kubariki wimbo huu wa sinodi yetu ya Jimbo Katoliki Moshi 23-26, ili tutakapokuwa tunauimba kwa mwanga wa Roho Mtakatifu tuweze kupokea roho ya sinodi, kuishi roho ya sinodi na kutamani kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu atatuagiza huko katika safari ya kutafakari sinodi na kujifunza sinodi kwa njia mbalimbali, na wimbo huu ukiwa ni mojawapo ya sala ya kusindikiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wapendwa ndugu zangu, kama naomba mketi. Kama alivyoeleza Padre Anthony Amani ambaye ndiye mkurugenzi wa kwaya jimboni, basi wimbo huu tunauzindua leo, na ukiona vyaelea vimeundwa. Tumeanza sinodi 2023 na nikawa nangojea basi, yani wimbo utoke jimboni ambao unatangaza hicho kitu, maana nasikia jimboni kuna musician wengi. Kwa kweli sikuona. Basi mimi kwa sababu tuna huyu padre, huyu anayesoma naona mkono hapa, huyu anaitwa Padre Deogratias Katinda. Sasa huyu ndiye musician anasoma kwenye chuo kikuu cha muziki,
Chuo cha Kipapa cha Muziki Mtakatifu.
Chuo cha Kipapa, mtoto wa papa huyu. Kwa hiyo muziki mtakatifu ni kitu kigumu sana. Baada ya kuja hapa Moshi pia nikaona kwa kweli kuna kitu kinachokosekana katika ile anaita ni art au ile sanaa, ile stadi ya nyimbo takatifu. Nikaona kwa kweli tumtoe padri mmoja akaenda kwenye kujifunza muziki mtakatifu. Usimuone hivi hapa ni mtaalamu kweli, yaani ameshasoma miaka 4 lakini bado hata hajapata hata bachelor degree. Muziki ni mgumu, anarudi tena mpaka 2027 ndipo atakapokuwa na degree ya bachelor wa muziki. Muone muziki kitu kigumu, Wenzake wamesharudi na doctorate ya philosophy, doctorate ya mambo ya muziki, ya mambo ya communication, lakini yeye bado anasoma. Sasa nilimwomba kule Roma mwaka jana, nikamwambia nataka unavyosema wewe unajifunza muziki mtakatifu na mnajifunza mpaka kwa Kilatini, kwa Kigiriki na lugha zote, hebu tengenezee kitu. Akatengeneza kwa kweli. Sasa tunakushukuru sana Father Deogratias, tunauzindua leo na kutokana na kazi yako njema na juhudi, mara moja ukaupeleka. Naomba tumpongeze. Sasa tunapokupongeza pia, lakini tunakushukuru kwamba umefanya haraka ukauleta, lakini sasa isiwe ni mwisho, uende ukaandae tena mwingine wa kusema tuishi sinodi. Na tuishi sinodi, sinodi ionekane katika matendo, ionekane katika maisha, na ionekane kwamba kweli tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Nenda ukafanye tena, maana wewe ni mtaalamu wetu na kaka karibu na Baba Mtakatifu. Lakini ningeomba pia, yaani na nyinyi ni kwa nini mpaka niende Roma? Nyinyi musician mnajifanya kwamba mnatunga nyimbo nyingi nyingi, mpaka nikaombe huyu padri anayesoma Roma atutengenezee nyimbo. Kuanzia na wewe Padri Antoni, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpaka niende Roma? Na sasa ninaomba mtunge nyimbo za sinodi pia, mpambane na huyu wa Roma sasa. Tuone kwamba ni ipi itapita, ipi itakuwa nzuri zaidi. Sasa ili hakuna hata mmoja wa kushindanisha na huyu, hakuna hata mmoja jimboni. Kuna padri ambaye ni Padri Makoria, nafikiri yule wa utoto wa Yesu, yuko vizuri sana na utoto wa Yesu, Padri Evarist Makoria. Anafundisha fundisha watoto wake, mnaimbaimba tu vitu vya watoto, utoto mtakatifu, lakini nyinyi hamna kitu. Ehe, sasa tunaomba kitoke, mushindane na huyu, tuangalie ni nani bingwa, ni wanaokaa Moshi au wanaokaa Roma. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa kusema hayo, Padre Gracias na Padre Anthony, napenda nitangaze rasmi kijimbo sasa kwamba tunazindua wimbo huu wa sinodi na ni sehemu ya sala. Uko katika mtindo wa sala na Utakuwa sasa unaimbwa pale ambapo tulikuwa tunasali. Siku nyingine za Jumapili tunasali ile sala kama ilivyo, siku nyingine ile sala hatuisali, tunasikiliza huu wimbo vizuri, maana uko katika roho ya sala kama utakavyoimbwa sasa hivi, tuusikilize. Kwa hiyo kuanzia tangu Jumapili ya kwanza, bado tutapeleka utaratibu rasmi, lakini ndivyo itakavyokuwa. Jumapili ya kwanza ya mwezi Oktoba katika parokia zote za jimbo la Moshi, huu wimbo uimbwe na uendelee kuimbwa. Nafikiri wananisikia huko waliko. Basi na sasa ninaomba, baada ya kusema hivyo, unataka kupeleka na kopi za huo wimbo eh? Basi sasa tunaimba kwanza au mna peleke kwanza, alafu tuanze kuimba rasmi. Tutasimama wote kwa heshima kubwa tuimbe mpaka umalizike. Naomba padri aliyetunga aseme chochote. Karibu paroko, karibu simama katikati hapa.
Asante. Mhashamu Baba Askofu Dr. Joseph Minde, wapendwa mapadri, masista, mafrate, wanakwaya na taifa letu la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimepewa nafasi ya kusema haraka haraka na nitajitahidi. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo au karama ya Roho Mtakatifu aliyonijalia, na kupitia maongozi ya Roho Mtakatifu Mhashamu Baba Askofu Dr. Joseph Minde akaona ni inapendeza machoni pa Mungu na machoni pake kunipeleka nikajiendeleze kimuziki. Na namshukuru pia kwa fursa aliyonijalia kuandaa wimbo huu kwa sinodi ya jimbo, na kama pia ilivyokwisha kusemwa, ana mchango mkubwa sana. Karibia yote yaliyoko hapa ni ya kwake. Yote ni ya kwake. Naomba tumpongeze Mhashamu Baba Askofu. Kwa sababu yote yametoka kwenye sala aliyoiandaa kwa ajili ya sinodi. Basi nilichofanya tu ni kuweka muziki chini na kikatokea ambacho tutakisikiliza sekunde chache zijazo. Basi niseme tu kimoja ambacho nakumbuka pia Mhashamu Baba Askofu alipokuja Roma akiwa anazungumza na mimi kuhusu hili swala la kuandaa wimbo, aliniambia jambo moja, alilizungumza kwa uso wa watu fulani, lakini mimi nataka nililete kwenu au kwetu sote. Aliniambia, Padre Katinda, sasa kule Moshi, jimboni Moshi tunaendelea na mchakato wa sinodi ya kwanza ya jimbo, na kuna mambo mengi yanaendelea. Lakini akaniambia neno moja, akaniambia hii sinodi inavyoendelea, kama mapadri hawataipokea na kuikubali na kuifanyia kazi, mwisho wa siku itakuwa kazi bure. Alafu mwisho wa kunukuu. Sasa nataka kusema pia kuhusiana na wimbo ambao tutausikiliza, tutakuwa tunauimba, lakini yote yaliyoandikwa pia au yatakayokuwa yanasadikika au yanatafakarishwa kwenye wimbo huu, kama tutaweka kwenye matendo pia mwisho wa sinodi itakuwa bure, kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu. Tusipoyaweka yote kwenye matendo, uhalisia, maneno yote yanayopatikana hapa na mengine yote kwenye ile sala sinodi, mwisho wa siku sinodi itakwisha na tutabaki pale pale. Kwa hiyo basi kikubwa cha kusema ni kualika tusikilize, tutafakari na tuweke yote katika matendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawaalika sasa tusimame tuweze kuimba wimbo uliozinduliwa, wimbo maalum kwa ajili.